Jambo. Mambo. Yaani mmejipanga benki zangu.
Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimesimama hapa kwa niaba ya uongozi wa benki ya NMB. Mimi ni Vicky Bishubo, nasimamia mahusiano ya benki na serikali. Pamoja nami upande wa kulia ni naye meneja wetu wa kanda ya Nyanda za Juu Kusini, Bwana Straton Chilongola. Tuko hapa kwa sababu kuu mbili. La kwanza, NMB tumekuwa wadhamini wakuu wa mikutano ya ALAT kwa muda mrefu, na kwa mara nyingine tena mwaka huu tumekuja kwa ajili ya jambo hilo. Lakini la pili, asante.
Haya, nawapongeza mapema kabisa.
Lakini la pili ni uhusiano wa muda mrefu ambao upo kati ya benki yetu na halmashauri zetu na serikali za mitaa, ambako tumekuwa na mashirikiano ya muda mrefu kwenye kutoa huduma, na kwa kuzingatia kauli mbiu ya mwaka huu kuongeza tija, kuongeza ufanisi katika makusanyo na matumizi mazuri ya mapato ya serikali ambayo ni msingi wa maendeleo endelevu kwa wananchi. Sisi tuko hapa kuonyesha washiriki wa mkutano huu ni jinsi gani benki ya NMB tumejipanga katika kuhakikisha kwamba hiyo azma yao na kuendana na kauli mbiu yao vinafikia malengo yaliyotarajiwa. Kwanza, Mheshimiwa Makamu wa Rais, benki yetu imekuwa na uwezo mkubwa wa kukusanya makusanyo ya serikali. Tumeunganishwa na halmashauri zote nchi nzima, of course na taasisi zaidi ya 1100. Na katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita, fedha ambazo za serikali zimepita katika mifumo ya benki ya NMB ni trilioni 8.7. Ni kiwango ambacho ni kikubwa. Lakini hatujaishia hapo. Sisi kwa kutumia uwezo wetu tumeendelea kushirikiana na TAMISEMI kuwaonyesha kwamba ni njia gani tunaweza tukafanya zaidi kuhakikisha kwamba tunazidi kubana mianya. Kwa mfano, nadhani mnaelewa kilio cha muda mrefu kuhusiana na fedha za 10% ambazo zimetengwa kwa makundi maalum ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kilio kimekuwa ni kikubwa kwa sababu fedha zimetoka lakini hazirejeshwi na makusudio yake hajafikia. Sisi benki ya NMB tukachukua hiyo kama changamoto, tukashirikiana na TAMISEMI, tukajitolea kuandaa mfumo, tukatengeneza platform ambayo tumekabidhi TAMISEMI miezi miwili iliyopita. Na mfumo huo pamoja na mambo mengine unasaidia TAMISEMI kwa kupitia wakurugenzi kuhakikisha kwamba mikopo sasa inatolewa kwa vikundi ambavyo vinaeleweka, vimesajiliwa, vina shughuli ambazo wanazifanya, lakini vile vile mikopo inarejeshwa na taarifa zinatolewa na unaweza kupata visibility kulingana na mikopo hiyo. Kwa sisi tunaona ni fahari sana kwamba sisi kama benki ya NMB kutumia teknolojia kuweza kushirikiana na serikali katika kutatua changamoto ambazo zinatokana na hiyo azma yao ya kuhakikisha kwamba wana automate shule nyingi. Lakini la pili, tunaendelea kushirikiana nao kuhusiana na masuala ya kuhakikisha kwamba tunarudisha chini, tunarudi mpaka kule chini, bado kuna mianya ambayo iko. Kuna maeneo ambayo tunaita miscellaneous levels. Kwa hiyo tunashirikiana nao pia kutengeneza mfumo ambao utasaidia sasa kule chini kwenye masoko na vituo labda vya mabasi, pia kunakuwa na mfumo ambao ni automated ili pia kuziba hiyo mianya. Kwa hiyo mheshimiwa, tuna mahusiano makubwa sana na serikali kupitia huko. Lakini pia kwenye huduma nyingine kwa mfano za kitaasisi, pamoja na kwamba tunao uwezo wa kukopesha halmashauri zile ambazo zinahitaji kukopa moja kwa moja, lakini pia tumeanza mazungumzo na halmashauri nyingi kutumia uwezo wetu wa kutoa corporate bond kwa ajili ya kushauri vipi kuendana na kauli mbiu hiyo, benki imejipangaje kiteknolojia, lakini pia katika huduma zile ambazo zinatolewa halmashauri, kwa mfano huduma binafsi kwa wafanyakazi wa halmashauri, huduma binafsi kwa ajili ya wateja, vikundi mbalimbali, wajasiriamali wadogo, wakati tunatoa maelezo hapa, lakini pia pale tuna benki kabisa iko pale, lile gari pale inatoa huduma zote ambazo zinatolewa katika benki. Kwa hiyo tutatumia nafasi hii kikamilifu kuhakikisha kwamba tunaonyesha uwezo wetu, lakini pia kuonyesha nini tunafanya. Kwa kumalizia, Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa niaba ya benki napenda nizidi kuhakikishia kwamba sisi tumejipanga vizuri. Sisi tutatumia muscles tulizonazo kuhakikisha kwamba tunashirikiana na serikali, lakini vile vile sisi tutashirikiana na halmashauri na TAMISEMI kuhakikisha kwamba wanafikia azma hiyo ambayo wamekusudia kuongeza tija katika makusanyo, lakini pia kuhakikisha kwamba tunawasupport kwa kutumia nguvu ambazo tunazo kiteknolojia, lakini pia na uzoefu. Na mwisho, naomba nitoe shukurani kwa support ambayo tunapata kubwa sana kwa Serikali kuanzia ngazi yenu ya juu, lakini pia katika halmashauri na sehemu zote katika kutekeleza majukumu yetu. Naomba muendelee kuamini benki yetu ya NMB na sisi tumejipanga kuendelea kushirikiana nanyi. Asanteni sana na karibu.
Kwanza pongezi. Benki yetu mnafanya vizuri, lakini nimefurahia sana hizi huduma ambazo unanieleza kwa ajili ya halmashauri zetu. Muendelee hivyo. Changamoto yangu moja tu, muwe waangalifu. Mnajua tumehangaika sana na mikopo chechefu. Kwa hiyo mnapohangaika na halmashauri hizi msije mkahamishia mzigo hazina. Hiyo ni angalizo tu. Kazi nzuri, Mungu awabariki.
Kwa niaba ya benki ya NMB napenda kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa jumuiya ya serikali za mitaa yaani ALAT kwa ushirikiano mkubwa na benki ya NMB. Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, nikutaarifu tu kwamba kwa mara nyingine tena benki ya NMB tunashiriki mkutano huu tukiwa wadhamini wakuu wa mkutano kwa kuchangia kiasi cha shilingi milioni 120, na nia yetu Mheshimiwa Makamu wa Rais ni kuendelea kushirikiana na ALAT sasa na siku zote. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya mkutano huu kuongeza tija katika ukusanyaji na matumizi bora ya mapato katika halmashauri ni msingi wa maendeleo endelevu kwa wananchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu hii ni muhimu sana kwa benki ya NMB na hasa kwa sababu ya mambo makubwa ambayo tumekuwa tukiyafanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kutumia uwekezaji ambao tumefanya katika teknolojia, benki ya NMB tunaendelea kuisaidia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye ngazi zote katika ukusanyaji wa mapato. Na Mheshimiwa Rais, kwa kipindi tu mfano cha miaka minne iliyopita, mwaka 2018 hadi 2021, zaidi ya shilingi trilioni 9.6 zimeshakusanywa kupitia mifumo ya benki ya NMB. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka sasa tunapoongea zaidi ya taasisi 1100 zinakusanya mapato yake kupitia benki ya NMB. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewekeza kwenye benki ya NMB kwa asilimia 31.8, na kutokana na uwekezaji huu benki imekuwa ikitoa gawio kwa serikali kila mwaka kutokana na faida tunayoipata. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, wewe ni shahidi mkubwa katika hili. Gawio la benki ya NMB limeendelea kukua mwaka hadi mwaka kutoka shilingi bilioni 10.4 ambazo tulizitoa kwa mwaka 2018 hadi kufikia shilingi bilioni 30.7 ambazo tulizitoa kwa mwaka 2021. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka 2021 benki ya NMB pia ilitambuliwa na mamlaka ya mapato kama mlipa kodi mkubwa kwa kulipa zaidi ya shilingi bilioni 252 kupitia kodi mbalimbali. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tuna imani kwamba hivi vyote vinachangia kwa sehemu katika kazi kubwa inayofanywa na serikali yetu kupeleka maendeleo endelevu kwa wananchi wetu. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, mbali na kusaidia katika ukusanyaji wa mapato, kutoa gawio, lakini pia katika kusaidia serikali na kulipa kodi, benki ya NMB tumeendelea kurejesha sehemu ya faida tunayoipata kila mwaka katika jamii inayotuzunguka. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa miaka zaidi ya 10 sasa, benki ya NMB imekuwa ikitenga 1% ya faida inayoipata, na hii imeenda kusaidia kuboresha mazingira katika sekta ya elimu, sekta ya afya, lakini pia majanga mbalimbali yanapotokea. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi hiki cha miaka 10 zaidi ya shule 1400 zimewezeshwa kwa kupatiwa madawati, kompyuta, lakini pia na mabati ya kuwezekea, na zaidi ya vituo vya afya 600 vimepatiwa vifaa mbalimbali ikiwemo vitanda, mashuka na vifaa vingine. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tunaendelea kutoa mikopo kwa Watanzania kwa ujumla, lakini kipekee kwa kutambua umuhimu wa sekta ya kilimo, sekta ya ufugaji na sekta ya uvuvi kwa taifa letu, benki ya NMB imetenga shilingi bilioni 200 kwenye sekta hii muhimu. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, hizi shilingi bilioni 200 tunazitoa kwa riba nafuu kabisa ya 9%. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, Ili kusaidia makundi maalum kama makundi ya wamachinga, waendesha bodaboda, baba lishe na mama lishe, benki ya NMB imebuni masuluhisho bora kabisa kwa makundi haya na tayari tumetenga pia shilingi bilioni 200 kwa ajili ya mikopo rafiki kabisa kwa makundi haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, baadhi ya masuluhisho haya ambayo tumeyatengeneza mahususi kabisa kwa ajili ya makundi haya maalum ni mikopo ya master boda kwa ajili ya waendesha bodaboda. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi karibuni tumezindua mikopo ya kidijitali. Mikopo hii tunaita Mshiko Fasta, na mikopo hii inamwezesha mteja wa benki ya NMB kukopa kuanzia shilingi 1,000 mpaka 500,000 kwa kutumia simu yake ya mkononi bila kuja kwenye tawi la benki ya NMB na bila kuwa na dhamana ya aina yoyote. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kupitia asasi yetu ya kiraia ya NMB Foundation, na kama tulivyoahidi mwaka jana kwenye mkutano huu pale Dodoma, tuliahidi kwamba tutaanza sasa kusomesha wanafunzi wa Kitanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, wanafunzi 100 wenye uwezo lakini wanaotoka kwenye mazingira magumu, mwaka huu watapata ufadhili wa masomo ya elimu ya juu kutoka NMB Foundation ambayo italipia ada, italipia malazi, italipia fedha za kujikimu, lakini pia tutalipia nauli na kuwapatia kompyuta kwa ajili ya masomo yao. Mheshimiwa mgeni rasmi, mchakato wa kuwapata watoto hawa ndio unaendelea sasa hivi, tayari kabisa kwa kuanza shule vyuo vikuu vitakapofunguliwa mwaka huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kifupi niseme tu kwamba tunajivunia kuwa mshirika mkubwa wa maendeleo ya taifa letu na tunaahidi kuendelea kujitoa zaidi na zaidi kwa maslahi makubwa ya nchi yetu na kuendelea kuwahudumia Watanzania wenzetu kwa ubunifu, weledi, lakini pia kwa ufanisi mkubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitumie nafasi hii niombe serikali, taasisi za serikali, mamlaka za serikali za mitaa, halmashauri, tawala za mikoa ziendelee kuiamini benki ya NMB kama mshirika mkubwa na endelevu katika jitihada za kuwaletea wananchi maendeleo katika nyanja mbalimbali, lakini pia katika miradi mikubwa ya kimkakati. Mheshimiwa mgeni rasmi, naamini mchango wa benki ya NMB kwa serikali yetu, lakini pia kwa jamii hii kwa ujumla utazidi kuwa mkubwa iwapo ushirikiano uliopo wa kimkakati utaendelea kudumishwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninapomalizia, ninaomba niwashukuru tena ALAT kwa ushirikiano mkubwa. Ninaomba nikutaarifu pia kwamba timu nzima ya benki ya NMB iko hapa na itakuwa hapa muda wote wa mkutano kwa ajili ya kuonana na wajumbe mbalimbali. Lakini pia Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba nikutakie kila la heri katika majukumu yako. Asanteni sana kwa nafasi hii, asanteni kwa kunisikiliza na Mungu awabariki sana.